Kwa leo uamuzi wa bodi ya wakurugenzi umevikumba vituo vikubwa viwili ambavyo kwa bahati mbaya vyote viko katika mkoa ambao ni makao makuu ya Tanzania. Vituo hivyo viko mkoa wa Dodoma. Kituo cha kwanza ambacho kinafungiwa miezi 6 kuanzia jana tarehe 9 mwezi wa 10 ni kituo kinaitwa Kipenda Roho Investment kilichopo wilaya ya Chemba eneo la Soya. Hicho ni kituo cha kwanza ambacho kimefungiwa kwa miezi 6. Kituo cha pili ni kituo cha Olicom kilichoko Soya nacho na kiko wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hivi ni vituo viwili ambavyo bodi ya wakurugenzi imeamua kuvipa adhabu ya kufungia kwa miezi 6, na huku bado watu wengine wanaendelea kuchunguzwa ili kubaini na kuchukuliwa hatua zaidi kama itakavyoonekana inafaa. Sasa bodi ya wakurugenzi bado imeendelea kuagiza kwamba wafanyabiashara wafanye biashara bila kukiuka taratibu na sheria, lakini pia bodi ya wakurugenzi imeendelea kutoa onyo kwa wafanyabiashara wa jumla na wamiliki wa vituo kuwa serikali inafuatilia hili swala kwa umakini na ina mikono mirefu. Wanaweza kusema wanafanya udanganyifu au wamejificha hawaonekani, lakini kila tunavyowang'amua tutakuja kuwatangaza kwa adhabu itakayochukua. Na kuna wengine inawezekana kabisa adhabu yake itakuwa kali zaidi kuliko ya miezi 6, lakini kwa uzoefu tu ukifungia mtu mfanyabiashara kwa miezi 6 ni adhabu ambayo ni kali sana. Sasa kwa ujumla vituo ambavyo vimefungwa hadi sasa na bodi ya wakurugenzi ya EWURA ni vituo 9, na bado hili zoezi linaendelea. Kama itafikia vinafungwa vyote, basi tatakiwa vifungo vyote, lakini tunaamini kwamba wengine wataendelea kujiheshimu.